Wanakupa kitu, wanasema tunakupa faida. Ukiona mzungu anakuja kwako anakwambia nakupa kitu, hakikisha utalipa. Hakuna cha bure, hakuna cha bure. Hawa ndio waliotengeneza njama za Afrika kuwa maskini. Unasema Chionda, wewe unaongea umaskini umesababishwa na viongozi wetu wenyewe. Hapana, viongozi wetu wamefundishwa na wa magharibi, wamekuwa mapapeti wao, wanawekea kapeti nyekundu, wanawaimbia nyimbo nzuri, wakiwa wanawake wakiwa wanaume wanawaletea mabinti warembo wakuja kuwapokea na kuwahudumia katika meza ya Bwana. Wanapewa briefcase za dhahabu zilizojaa silver na goldi kwa faida ya wazungu wenyewe. Wanakupa 10 unalipa 10,000, wakikupa 100 unalipa bilioni 100. Unawaona wazuri, wako bora, ni warembo, wana elimu, wanapenda, wana upendo. Sio marafiki zako, sio wapendwa wako, sio walimu wako na sio viongozi wako. Hawa ni wadanganyifu, hawa ni wezi. Mwafrika hujawahi kugundua kwa nini wanasema Afrika masikini, lakini meli, ndege, boti pamoja na usafiri wa njia nyingine wanazidi kumiminika Afrika. Umoja wa Mataifa unauona umeundwa kwa sababu ya Afrika. Masharti magumu yote ya Umoja wa Mataifa na ushirika na michango yako kwa sababu ya Afrika. Resources zote duniani zimewekwa katika shareholder ya meza ya Umoja wa Mataifa. Wao wanachukua kwetu dhahabu, wao wanatulipa nini? Wao wanachukua kwetu mbao, wao wanatulipa nini? Wao wana empty, wanaita the burning sand, ardhi inayounguza ambayo haina faida kwa yoyote, haizalishi mazao, haina madini, haina mafuta, haina maji. Wao ni masikini under the core.